Shalom na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa majina yangu ninaitwa Pastor Obedi Joseph Katunzi. Leo kuna mambo ambayo nataka nizungumze na kanisa na nikupe picha kamili ya kile Roho wa Bwana anataka nini kifanyike au nini kitendeke. Na kabla sijakwenda kwa ajili ya kipindi hiki, kile ambacho Roho wa Bwana amenisukuma kukifanya, wacha nimshukuru Mungu kwanza. Baba Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya wakati huu. Ninaomba Roho Mtakatifu nisaidie, useme na watu wako yale ambayo unahitaji kuyasema. Bwana, kupitia jambo hili watu wakapate kufunguliwa ufahamu na akili, na watu wengine wapate kuponywa kupitia neema yako, katika jina la Yesu, amen. Amen. Barikiwe sana na nikukaribishe sana katika kipindi hiki. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Leo kuna mambo ambayo nataka kuzungumza, na kabla sijazungumza, wacha nisome maandiko matakatifu katika kile kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 17. Biblia inasema, wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Biblia inasema wazee watawalao vyema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu. Kuna vitu ambavyo vimenifanya hapa niweze kuzungumza, ikiwepo tuna mambo mengi ambayo tumeyaona yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Mimi kama mchungaji nimeona hapana, siwezi kunyamaza kimya, wacha nizungumze, na Roho wa Bwana amenisukuma kufanya hivi. Kwa hiyo kuna mambo yanaendelea kama tulivyoona katika mitandao ya kijamii. Kuna mtumishi wa Mungu huyu ambaye anaitwa Magembe. Amefanya kazi ya Mungu sana, na kwa kweli hakuna mtu ambaye anaweza akabishana na hili. Amefanya kazi ya Mungu kweli kweli na bado anaendelea kufanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo kumekuwa na sintofahamu na mambo mbalimbali yanayotokea kwa upande wa dini aliyokuwepo hapo. Na kigezo kikubwa, wanadini wanalalamika kwamba alikuwa akilikemea kanisa na kusema kanisa limeoza. Nataka niseme mambo aliyoyasema Magembe hapo kipindi cha nyuma ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Na kwa sababu tuko katika siku za mwisho na watu wako katika mifumo mingine, watu wameacha kumhubiri Yesu, wanahubiri dini. Ndio mambo yanaanza kutokea, na wale wanaohubiri habari za Yesu Kristo, basi wanadini au wa imani ya dini huinuka na kuwapiga wale wanaohubiri injili ya kweli. Tatizo ni mifumo. Watu wameacha Mungu. Watu wamekuwa wakifata mifumo mingine isiyofaa. Na mimi nataka nizungumze leo. Kuna mambo nataka kuzungumza, naomba utege sikio vizuri. Dini zimechangia sana kuharibu na kuondoa mfumo mzuri wa kumtumikia Mungu. Na shetani katika dini amekaa. Yaani katika kitu kinaitwa dini ndipo mahali shetani ameweka kiti chake cha enzi. Mifumo hii mifumo ya dini imeleta matatizo kwa watu wengi, imeleta shida, imesababisha vifo vya wachungaji kufa mapema, imesababisha familia za wachungaji kutupwa nje, imesababisha wachungaji kuondolewa katika maeneo yao wanayofanyia kazi ya huduma. Dini huwa ina utaratibu. Nataka nizungumze kwa habari ya dini. Yesu Kristo alikuja kuleta wokovu, hakuja kuleta dini. Sasa kinacholeta shida leo katika watu wanaomtumikia Mungu ni kitu kinachoitwa dini. Dini ndiyo inaleta matatizo.
Na hatuoni kwenye Biblia zamani kama kulikuwa kuna zehebu hili, zehebu hili, mitume walipokuwa wanaanza kazi. Hatuoni mahali ambapo walikuwa huyu anaitwa Mpentekoste, huyu anaitwa mnani, huyu anaitwa TAG, EAGT, hatuoni. Hatuoni katika namna hiyo. Lakini leo pamekuwa na mifumo ya kidini. Na mifumo ya kidini shetani ameweka makao yake mahali pale. Naposema shetani ameweka makao mahali pale, maana yake ameinua watu wamekaa katika ile mifumo ya juu. Na wale waliokaa katika mifumo ya juu ndio wana control utaratibu mzima wa dini, na watu wakiwa ndani ya dini. Nataka nikwambie ni vizuri kuwa ndani ya Yesu Kristo, sio kuwa kwenye dini. Dini haina Mungu, dini Mungu haijui. Na mbinguni hakuna atakayeingia mtu eti anajiita nani, mimi MKKT, mimi sijui mnani, Pentecoste, mimi MTAG, hamna. Atakayeingia mbinguni ni yule aliyemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakaziacha njia zake mbaya. Huyo ndiye atakayemwona Mungu, mwenye moyo safi. Sasa hii mifumo ya dini imeleta uchafu. Leo tunapoona tunaona watu wanaingia makanisani wanavyotaka, wanaishi maisha wanavyotaka, ni kwa sababu dini imesimama hapo. Na kinachochangia makanisa leo kufa, Magembe alizungumza vizuri, akasema kanisa limekufa, kanisa limeoza. Na kweli hatuwezi kukataa, kanisa limekufa, kanisa limeoza. Na waliochangia kanisa kufa ni viongozi wa dini, viongozi wa dini waliowekwa pale, ambao katika kiti cha kiongozi wa dini yupo shetani amekunja nane. Kwa hiyo hapo ndipo penye matatizo. Kwa hiyo yeye anapokuwa katika ule mfumo, anakuwa anatoa sheria zake, anatoa taratibu zake. Kwa mfumo wa dini una taratibu, una sheria, una wadhamini na vitu vingine. Kwa hiyo imekuwa ikileta tatizo sana. Ukiinuka wewe ambaye una kitu cha Mungu au Roho wa Mungu anakusukuma kufanya kitu kinachoweza kukusimamisha mara moja usiendelee kufanya hicho kitu, ni dini. Sasa dini hii imekuwa na mfumo ndani yake, mfumo wa kiserikali ambao ukitaka kumhubiri Yesu Kristo lazima uende mahali serikali upeleke katiba yako, wakusajili na uweke vitu mbalimbali ambavyo vinaweza kudhibiti maisha ya watu. Kwa hiyo hiyo hali ya watu waliookoka kuanza kuingia katika mifumo ya kiserikali, wokovu kugeuka dini na taasisi, ndiyo kitu kinacholeta matatizo mpaka leo. Kwa hiyo kuna mazuio mengi, watu wanazuiwa mle ndani, vifungu vingi vya kuzuia watu. Kuna vitu vingine ni vya kiroho kabisa, Mungu anaweza kukupa kufanya, lakini kwa sababu kuna mazuio na sheria zilizowekwa kwenye dini zinakuzuia wewe kufanya kazi ya Mungu. Na pale anapoketi mtu mbaya kwenye ile eneo, na leo hii unapokuambia mimi ni mchungaji leo, lakini mimi ni mtoto wa mchungaji. Ninakumbuka zamani kidogo ambapo baba alipata neema ya kufungua kanisa, na mimi nilikuwa pale nikiwa kama kijana ambaye nilikuwa ninamsaidia baba kufanya baadhi ya shughuli pale kanisani, lakini zaidi kufanya kazi za kiroho ambazo Mungu alikuwa amenipa kufanya. Kwa hiyo siku moja wakati tuko pale tulikuwa tuna huduma ya maombezi, tunaombea watu pale, baba anaombea watu pale, na kanisa likawa linaongezeka, watu wanaombewa na wanafundishwa misingi. Kwa hiyo wale ndugu zetu ambao wanaitwa wa dini wale wa dini, wale wakuu wa dini, wakuu wa dini wale. Nazungumza hili kwamba wakuu wa dini ndio wanaleta matatizo. Wakuu wa dini ndio wanasababisha hata wachungaji kuishi katika mifumo mibaya. Sasa wale wakuu wa dini wakaja, mimi nikawapokea, na baba alikuwa ameshasema wanakuja wakuu wa dini. Kwa hiyo nikawapokea, nilikuwa mimi na baba. Nikatoa viti pale kanisani, wakawa wamekaa. Wakaanza kuzungumza na mzee, wakamwambia, wewe mzee, tunaona kama unaenda tofauti. Mimi niko nasikiliza kule. Sasa tunaona unaanza kwenda tofauti. Akasema, kwa nini? Yaani nimekosea nini? Akasema kwamba wewe tunaona unaanza unawafanya watu kuwa watu wako na sio watu wa dini. Yaani wewe unawafanya watu kuwa watu wako na sio watu wa dini. Sasa hilo neno likaingia masikioni, nikawaza kuna nini hapa? Eti kisa yeye kwa sababu anaombea watu na watu Anapokuwa anawaombea, wanakuwa wanapokea uponyaji na wanaona kuwa Mungu yuko ndani ya yule mtu. Sasa hiyo unawafanya watu kuwa watu wako na sio watu wa dini. Kwa hiyo unawafanya wakusikilize wewe, wasisikilize dini. Kwa hiyo ikawa shida, wakamwambia kuanzia leo hizi huduma za maombi na maombezi simamisha, wewe hubiri tu neno basi, usiombee watu. Ikawa shughuli pale. Mzee akatia, akanyenyekea, akasema sawa. Na kuanzia hapo akaanza kuleta viongozi ndani ya kanisa. Anatoka huyu kiongozi huyu wa idara fulani, mara idara ya wamama, idara ya vijana, wanaingia kanisani. Wanaanza kuangalia angalia, yani watu wanatoka rohoni wanaingia mwilini. Ndio tatizo la mifumo ya kidini. Sasa naeleza hivi kwa sababu kuna mambo ambayo pengine niliwahi kukutana nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona mifumo ya kidini imekaliwa na shetani. Lazima niseme mifumo ya kidini imekaliwa na shetani. Na hii mifumo imeleta matatizo kwa watu wengi. Leo hii unaweza ukaona makanisa mbalimbali kama kanisa la EAGT, palikuwa na migogoro inaendelea hapo. Watu wanagombania madaraka, watu wanagombania vyeo, watu wanatoka mwilini, wanatoka rohoni kabisa wanaingia mwilini na wanatishiana kabisa mpaka maisha. Kwa nini? Kwa sababu watu wanahama. Huo ndio mfumo wa dini. Mfumo wa dini unakuhamisha wewe kutoka rohoni kuingia mwilini na kuanza kuangalia mali na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona hata hapo, hebu angalia hiyo klipu, huyo ni mchungaji wa EAGT anasema kwamba anarudi kulichukua kanisa lake. Unaweza ukaona kanisa ni la Kristo, lakini dini inakufanya kanisa liwe lako. Angalia hapo.
Wote wakarudi. Na wachungaji, nimerudi. Lukosi. Nimerudi kuchukua kanisa langu. Nimerudi kuchukua kanisa langu ambalo Moses Kulola aliniachia. Waambieni Watanzania wote kwamba nimerudi kuchukua kanisa langu. Atakaye nikubali ni mtoto wangu, atakayekataa aende anakotaka. Lakini EAGT imerudi upya sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaona hapo. Umeona? Anasema anarudi kulichukua kanisa lake. Yaani mtu anageuka kuwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndo alisema atarudi kulinyakua kanisa, lakini leo kuna wanyakuzi wachungaji. Sasa mimi niseme huo ni mfumo wa kidini ambao ndani yake hamna Mungu. Na mwisho wa siku kuna baki magomvi, malalamiko, kuchukiana, kupigana vita. Na wachungaji wengi wanapokuwa wanafanya kazi na watu wengi huwa wanaingia katika hii mifumo ya dini bila kujua. Unaanza kazi, mchungaji anaweza kuanza kazi, ameitwa na Mungu. Achana na mchungaji anayepelekwa na mchungaji mwenzake. Yaani askofu anamtuma mchungaji, nenda Kahama. Achana na hiyo. Yani wito tunatumwa na Mungu. Wito hatutumwi na maaskofu. Wito tunatumwa na Mungu. Ukitumwa na askofu, maana yake kila kitu unatakiwa umwangalie askofu. Lakini ukitumwa na Kristo, kila kitu unatakiwa ukitazame na umtazame Yesu Kristo. Sasa mara nyingi watu wanaotumwa na maaskofu ndio hao wanaoleta matatizo na shida mbalimbali, kwa sababu wako katika mifumo ya kidini. Leo Roho Mtakatifu anazungumza, watu tuanze kutoka katika hiyo mifumo kwa sababu imeshaoza na yupo Mungu hapo. Sasa unaweza ukaona mtu anatumwa na Kristo, anaanza kazi ya Mungu, anaanza kwa kukodisha kiwanja, yuko pale yeye na familia yake na mke wake, wanaanza kazi ya Mungu, wanapiga makofi, wanafanya ushuhudiaji, watu wawili watatu wanakuja, wanne watano sita saba, wanafika 50, wanasema hapana, tununue kiwanja. Wanachangisha sadaka pale, wananunua kiwanja. Wakishanunua kiwanja, wakati unaanza kazi ya Mungu, wakuu wa dini huwa hawafiki, kwa sababu wanajua mazingira ulionayo hawana kitu cha kufata kwako. Shida inaanza pale unapoanza kuonyesha maendeleo yale ambavyo Mungu amekubariki. Pale ndipo wakuu wa dini huwa wanatokea, tena wanatokea na vitambi vikubwa vikubwa. Sasa wanapoanza kuja hapo ndipo inapoanza shida. Sasa mtu anaanza kazi, baadaye anapata uwanja, baadaye wanajenga kanisa, kanisa linakuwa kubwa, Ndipo wakuu wa dini wanaanza kuja, wanaanza kukuita kwenye majimbo na sehemu mbalimbali, wanaanza kukuweka karibu, na unashangaa tu Jumapili unaona viongozi wa kanisa wameingia kanisani, mara huyu kaingia kanisani. Ni roho wa matamaa, ni roho ya tamaa, roho ya kupenda fedha, roho ya kutaka kupora vitu vya watu. Ni ushetani. Na ndio maana nasema mfumo wa kidini ni mfumo wa kishetani. Mfumo huu ndio unasababisha kuondoa kusudi la Mungu kwa watu waliotumwa na Mungu. Sasa wanaanza kuja pale, unaanza kuwaona, wanaanza kuorozesha vitu, wanaorozesha vijiko, wanaorozesha mali, wanaorozesha hiki na kile, wanasema kile kile ni cha dini, hiki hiki ni cha dini, hiki hiki ni cha dini. Wanaanza kuhudhuria hapo na vikao vingi. Hapo shida ndipo inapoanzia. Wakati wao unaendelea kusimama kwenda rohoni, wanaanza kukuvuta kuja mwilini, waanze kuwaza kwamba kila kitu sasa kinaondoka. Sasa baada ya hapo wakishaona wewe unafaa. Kuna wengine ambao ninajua historia yao kabisa, wameanza vizuri na wamefikia kwenye malengo mazuri kabisa ya kutulia sasa, kumtukuza Mungu kwa kile Mungu alichokifanya katika baraka zile. Wanaenda pale wakuu wa dini, wanamtoa mtu yule, wanamwambia tunakupeleka Kahama kwa sababu wewe tunaona ni mwinjilisti, una moto mwingi, nenda kakate majani Kahama, nenda kafyeke msitu Kahama. Na pale unapotoka, kwa sababu katiba ya dini, ambayo katiba hiyo naweza nikasema ni uchawi. Hiyo katiba ya dini hiyo ndio sasa kama hujawahi kusoma katiba ya dini, mifumo ya dini inasemaje? Wanakuletea, wanasema kupitia kifungu hiki na utakiwi kumpinga, kumpinga askofu, kumpinga kiongozi wa dini, kwamba mahali popote unaweza ukaenda. Na ukiangalia kweli na umeshatumia na pale kuna jina, na wao wanachokisema kuwa wewe kwa sababu unatumia jina lao, kwa hiyo mali zote ni za kwao kwa sababu umetumia jina lao. Yani wewe umebarikiwa kwa sababu ya jina lao, na kwa sababu umebarikiwa na jina lao, yote hayo ulionayo ni ya kwao. Kwa sababu wanakuchukua mchungaji, wanakupeleka porini. Wachungaji wengi wamepata pressure, wachungaji wengi wamekufa mapema, wachungaji wengi yani wameishi katika maisha mazingira magumu na ya tabu. Mchungaji anapata tatizo hata la kiafya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mfumo wa kidini. Na leo tutaangalia hata kwenye wanapokuwa wanachagua viongozi wa idara mbalimbali, idara mpaka askofu mkuu. Unaona kuna watu wengine pia wanatumia mpaka uchawi, wanarogana kabisa. Wewe niambie, askofu anaingia askofu anaingia kwenye cheo kwa njia ya uchawi, atakuwa na uamsho wowote? Askofu anaingia kwenye hicho cheo cha uaskofu kwa nguvu ya uganga, atakuwa na uamsho wowote? Manake kila atakayeinuka kwa ajili ya uamsho hatazimishwa, kwa sababu mfumo alioingia nao kwenye dini askofu ni wa kishetani. Sasa matokeo yake ni nini? Imelizofisha kanisa. Kanisa limeishi katika mazingira magumu kwa sababu ya mfumo wa kidini. Nasema haya na ninaendelea kusema, na Mungu akubariki unaendelea kunifuatilia. Kwa hiyo wakati mmoja kwenye kanisa moja, mtu mmoja alikuwa anataka kuungana na huduma. Mifumo ya kidini sisi kwetu ni ya kipagani tu. Sisi tunamhubiri Yesu. Mifumo ya kidini ni ya kipagani, imekaa kwa staili ya wizi, kunyang'anya vitu vya watu, kuwafanya watu waishi maisha magumu, maisha ya tabu. Kiongozi wa juu akiwa na kinyongo na wewe, amekuchukia tu, anaweza kuleta ndugu yake au mdogo wake akakaa hapo na wewe akakutupa kijijini. Kanisa limeanzia kuharibika hapo. Tunapolaumu kwamba kanisa limeoza, kanisa linaanzia kuoza juu ambako wachungaji na maaskofu kule wamekaa, ndipo shetani anapoanzia. Unapoona leo makanisa ya kemei zambi hayana uamsho, ni pale juu, pale juu ndio pameoza. Unapoona dunia imeingia kanisani, ni pale juu pameoza. Kwa hiyo tunapoanza kuwanyoshea vidole watu washirika walio ndani ya kanisa, tunawaonea. Tuanze sisi kwanza. Na ndio maana Biblia inasema hukumu itaanzia madhabahuni, itaanzia kwetu sisi tuliopewa zamana ya kuihubiri Injili ili watu wapate neema ya kuokolewa. Hukumu itaanzia pale. Sasa mtu huyo akataka kutoka kwenye ule mfumo wa kidini haje, kwa sababu amesikia injili tunayohubiri, injili ya utakatifu, injili ya uamsho. Sasa alipotaka kuja akamtaarifu mkuu wake wa dini. Alipomtaarifu mkuu wake wa dini, mkuu wake wa dini akamwambia sawa, kama unataka kuondoka Usiondoke na kitu chochote hapo. We nenda na, kama una nguo zako na koti, nenda na koti lako. Sasa mimi nilipofika pale wakaniita, mchungaji njoo. Wakaniambia hiyo hali kwamba mchungaji, tuko hapa kwa kweli hatuelewi, tumetaka kutoka ili kuungana na kile tunachokiona pengine, kwa sababu mtu anatoka kulingana na mfumo. Anapoona mfumo wa kidini unaelekea kuwatupa watu kuzimu, au umeshaanza kuwatupa watu kuzimu muda mrefu, na akaona kuna mahali kuna uamsho, akataka kwenda, hapo ndipo penye shida. Wanakwambia nenda, hacha mali. Sasa mfumo wa kidini umekaa kuchuma mali, kuzurumu watu, kuchukua sadaka za watu. Ndio mfumo umekaa hivyo, na huo ni utapeli, wala hakuna kitu kingine. Na maaskofu mliokaa hapo mtadaiwa na Bwana. Mungu atawadai huo utapeli. Na kwa sababu mmetoka rohoni mmeingia mwilini, mnaangalia mali na vitu vingine, na mmeacha kuhubiri injili ya Yesu, mnaangalia miradi ya dini na vitu vingine, mjue kabisa mnajipalia makaa. Yesu Kristo anarudi, na watu wa design kama nyinyi mnatakiwa kutubu. Mnapohubiri habari njema za Yesu Kristo kwa watu wasiomjua Yesu, nyinyi wenyewe bado mmemjua na mmemkataa. Kwa hiyo akaniambia mama mchungaji amebeba viti anaenda kuvificha kwa sababu mkuu wa dini anakuja hapa. Nikamwambia mama, katiba yenu ilikuwa inasemaje? Ndio hiyo katiba sasa ya mifumo ya dini hiyo. Akasema kumbe mali zote ambazo watu wametoa sadaka zao ni washirika hapa, na wao wamekubali twende pamoja tukamtafute Bwana, kwa maana tumeona hapa sio, na wao wanataka kudhulumiwa kwamba ni ya dini, ni ya dini, kwa sababu umetumia jina letu, umepata kanisa kwa sababu ya jina letu. Sasa wewe hapo uko kwa jina la Yesu Kristo, hivyo vyote ulivyo navyo unatumia jina la Yesu. Sasa Yesu angerudi leo akaanza kudai. Sasa uroho wa mali, tamaa na mifumo ya dini iliyopo ni kwa sababu ya ukandamizi wa kukandamiza watu, watu watoke rohoni waingie mwilini, waache kumhubiri Yesu. Na Mungu anataka kuamsha na kuleta uamsho, watu watakaosimama kumhubiri Yesu Kristo kwa nguvu pasina mifumo ya dini. Kuna watu wengi wanatamani kumhubiri Yesu vizuri, lakini wanashindwa. Wanakuambia nikisema hiki dini itanifukuza. Nataka nikwambie ni heri ufukuzwe na dini, kwa sababu dini haiko mbinguni. Walioko mbinguni ni watakatifu. Simama hubiri injili ya Yesu. Achana na mifumo ya dini hii. Mifumo ya dini hii imekaa kwa ajili ya kujinemesha. Wewe angalia maaskofu wa kule, kuanzia maaskofu yule sio wa kanda, maaskofu wa nani, shuka chini, ni vitambi, magari mazuri. Hiyo yote ni mali za kuchukua mali za watu na vitu vingine vya kudhulumu watu, jasho, sadaka za watu, na kujitajirisha na kujinemesha wao wenyewe. Sasa nilipofika pale, yule baba na mama wakawa wanasikia uchungu. Nikamwambia hapana. Wakasema mchungaji, sisi kuna vitu vingi tulikuwa tunajinyima. Tumenunua viti na washirika nao walitoa sadaka wakachangia hiki, na sisi tulikuwa tuna vikazi kazi vyetu tukaweka hapo. Wakati mwingine watoto wetu walikuwa waendi shule, wanaenda shule bila fedha yoyote, tunamtolea Mungu. Lakini leo tunaambiwa tukiondoka hapa tuondoke sisi wenyewe, tuache kila kitu. Hivyo vitu vyote ni vya mkuu wa dini. Kwa hiyo sasa hivi ukiwa na katiba ya nchi, ya katiba ya dini ambayo imesajiliwa mambo ya ndani, ukiwa nayo na una mifumo yako mle umeiweka wewe, sasa hivi ukiwa na wachungaji 10 5, wewe mshua tajiri, utaanza kuwakamua. Na ukiona mtu mwingine Mungu amempa neema kubwa, unaanza kumtengenezea firigisu firigisu ili kumuondoa katika mahali alipo. Nataka niseme haya mambo ni machukizo mbele za Mungu. Ndio amesababisha kanisa lianze kufa taratibu na likose uamsho. Sasa nikamwambia Bwana, wewe ulishaingia katika mfumo, kwa sababu ile katiba ya kanisa ambayo ni katiba ya dini hiyo ina vipengele, na wakienda mahakamani watakuletea shida. Kwa hiyo kwa sababu wewe uliingia, wakabidhi kile wanachokitaka. Nikamwambia mama, nenda kachukue vitu ulivyovificha. Wakabidhi vitu vyao, kila kitu.
Nikamwambia na umpigie simu umwambie nimekubali. Sasa nimekubali, naomba mje mchukue mali zenu. Angalia hapo ninapokuambia, angalia mtumishi wa Mungu Magembe alivyotoka, kitu anachokielezea. Pengine unaweza ukaona labda mimi ninaongea uongo. Hebu angalia hapo Magembe anasemaje hapo. Angalia. Sasa ametoka, angalia anachokisema.
La pili, nimetokaje? Nilipoyatafakari haya yote kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kwa faida ya mwili wa Kristo, nimeamua nitoke TAG, kanisa ambalo nimelitumikia kwa zaidi ya miaka 50. Kwa kuwa natoka kwa amani. Jamani, nimetoka kwa amani. Sina ugomvi na mtu wala sijatenda dhambi. Kama ningekuwa nimetenda dhambi, ningeletewa agenda, mchungaji unatumiwa dhambi hii. Vikao vyote viwili vya section na jimbo nimeulizwa juu ya PCC, kwa nini umeanzisha kanisa? Nikasema sio mimi, nimemruhusu mtoto. Kwa kuwa sijatenda dhambi yoyote wala sijavunja katiba ya TAG. Kuna moja ambalo niliambiwa nimevunja katiba, la kumwombea mchungaji Yohana, kumweka wakfu, consecrate, kwamba umevunja katiba ya TAG, maana anayeombea ni halmashauri kuu na askofu mkuu. Ni kweli, lakini nimejibu hivi, mimi sijamweka wakfu ili awe MTAG, nimemweka wakfu awe PCC. Sijui kama kuna sheria inayozuia kumwombea mtu aende kwenye huduma. Ningemweka wakfu awe TAG, nisingethubutu hiyo. Siwezi kuchukua mamlaka hayo. Na wewe una mamlaka gani? Mimi ni mchungaji, kiongozi wake amekuwa mchungaji wangu msaidizi. Nina haki ya kumwombea anapokwenda kuanza huduma, na wote tunafanya hivyo. Na wachungaji wenzangu ambao wamesimika viongozi wapo, sio mimi tu, na wamesimika viongozi wa makanisa mengine, sio ya TAG. Kwa hiyo sijavunja katiba, ningemsimika awe TAG. Hapo kwa kweli nilikuwa tayari, hata waangalizi niliwaambia ningepiga magoti hapa mniombee hata kama ni vijana. Kwa hiyo hakuna fungu la katiba nililovunja. Hata hivyo, katika yote niliyoletewa niliuliza kuna tatizo gani la kibiblia, wakasema hamna. Kuna tatizo gani la kikatiba? Hamna. Ni nini? Tunataka tu mafafanuzi. Kwa hiyo kwa kuwa sijakuwa mgomvi, ninaondoka kwa amani, wala sijavunja katiba. Nikaomba uongozi uje ili niweze kukabidhi mali yote ya TAG. Na jamani, unapokuwa kwenye kanisa, sio vyote vinakuwa vya TAG, vingine vyangu navitumia, na vyote vya TAG vinajulikana. Wazee wa kanisa ninao, na wote ninyi wana majukumu. Kwa hiyo kama mtu atasema nimeondoka na mali ya TAG, kwa kweli hanitendei haki. Sitafatana naye wala sitamuuliza. Mungu wa mbinguni anajua. Nimekabidhi jengo la kanisa la zamani tulioanzia. Nimekabidhi uwanja mkubwa wa kanisa ule pale ambao tunaita main campus mkubwa, nadhani si chini ya eka 3 na kuendelea. Nimekabidhi shule ya sekondari ambayo tulikuwa tumekamilisha kuijenga, yenye jengo la ofisi na maktaba, jengo la madarasa, jengo la madarasa na maabara 2, jengo la bweni la wasichana na vitanda, jengo la bwalo la chakula, fence ya ukuta wa matofali, gari Land Cruiser ambayo nilikuwa natembea nayo, nilisajili kwa jina la kanisa, nimekabidhi. Vyombo vyote vya muziki nimekabidhi, Thamani zote za kanisa nimekabidhi, na akaunti pia nimekabidhi, vyombo vya idara zote WWK nimekabidhi, mpaka vijiko na vikombe walivyokuwa na sahani walizokuwa napikia wamama. Nasema flask YouTube zote nimeeleza, Bunsen burners zilizopo nimehesabu zote, nimeandika huku ndani. Kwa nini sijagombana na mtu? Na ninaiheshimu katiba ya kanisa langu la TAG kwamba mali yote inayopatikana kwa kanisa la mahali pamoja ikisha andikwa jina la kanisa ni mali ya kanisa.
Anasema amekabidhi kila kitu. Ndugu yangu, ukiwa kwenye mfumo wa dhehebu au mfumo wa dini ukashindwa kukabidhi vitu wanavyovitaka kwa sababu wewe ulitumia jina lao, unapelekwa mahakamani, unafunguliwa mashtaka, unakamatwa na unashtakiwa, na ukiwa mbishi mbishi ni shida tupu. Sasa hapo ndipo watu hutoka rohoni na kuingia mwilini kwa uroho wa hela. Hela hizi, hela hizi, hela ndizo zinaleta shida. Pesa ndizo zinaleta matatizo. Umeona sasa? Kwa yule bwana akampigia simu, akaongea naye, akamwambia kwa sababu umekuwa mnyenyekevu na kuja tunagawana. Akanipigia simu, mchungaji, nimeongea naye baada ya mimi kuondoka siku hiyo. Siku inayofuata akanipigia simu, mchungaji, nimeongea naye sasa amesema kwa sababu nimekuwa mnyenyekevu sijawa jeuri, anakuja tunagawana. Ina maana kama una feni 4, yeye anachukua 2. Anakuacha we mchungaji na washirika wako feni 2. Yaani hapo umehurumiwa, hapo kuna huruma za askofu, hapo kuna huruma za askofu. Vitu vya namna hiyo vinalitesa kanisa. Sasa baada ya kusema haya, kweli walikuja wakagawana, kama viti viko 60, yeye anachukua 30 anawaachieni 30. Unaona ni mradi. Na ndio maana leo unashangaa kwa nini watu wanagombana. Serikali inashangaa kwa nini wachungaji wanagombana. Wanaanza vizuri katika dini, katika mifumo hiyo ya dini, na baadaye wanagombana. Ni kwa sababu kuna tamaa ya hela, tamaa ya vyeo. Ukishakuwa askofu wewe, yani safi kabisa, yani wewe mshua. Kila kitu, mali zote zinakuwa chini yako. Tena mali zinakuwa chini ya wadhamini. Wadhamini ndio wenye mali, ndio katiba inavyosema. Wadhamini, yani wale wadhamini, ile bodi ambayo ilikaa chini na askofu na nini, wakaamua kupanga kwamba tuanzishe kazi ya Mungu. Kwa hiyo na watu waka join mle. Sasa ile bodi ile. Kwa hiyo wewe ukitoka pale hujui cha bodi, hujui cha nini, unaenda kuanzisha kazi ya Mungu, bodi unapoanza kuanza kupata njururu, ndio unaanza kuona bodi sasa inakutembelea, kwa sababu inakuja ndio mali zao. Hata kama ametoa mshirika, yani ametoa sadaka yake ili kanisa lijengwe, bodi ikishafika hawajui hilo. Hawajui hilo. Mnaondoka, yani mnaondoka mkuku mkuku. Kwa hiyo nikamwambia acha, msiingie kwenye vita. Hapana. Achana nao, wakabidhi kila kitu. Acha. Na kweli mpaka leo ni mchungaji anaendelea vizuri na anaendelea kumtukuza Mungu na kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hiyo unaweza ukaona Magembe, mchungaji huyu mtumishi wa Mungu ametoka, lakini amekabidhi kila kitu. Na anasema nilipotaka kutoka, kwa sababu ametoka walimfanyia firigisu, walianza kumuitaita na nini na nini, kisa amehubiri kwamba kanisa limeoza, watu wanaishi katika uovu, kanisa limepotoka, na akalitaja na kanisa lake hapo hapo. Hebu tazama hapa uone. Hebu mtazame huyu mtu aliyekuwa anamjibu Magembe uone. Ndio ujue kwamba kanisa liko katika fedha, kanisa liko katika hela, watu wanakamuliwa tu. Hapana. Na ndio maana uamsho haupo.
Baadaye tukasikia kwamba sasa amesajili kanisa lingine ambalo ni la mtoto. Mtoto kusajili kanisa lake, sisi tuna neno.
Lakini sasa hilo kanisa linafanywa na harambee ya washirika wa TAG majumba sita. Na section nao tunawashukuru sana section. Wakaona hii kitu vipi? Leo TAG ijenge, inajenga huko tena wakati ina mahali pake. Ni kama leo kusikia kwamba chama tawala eti wanafanya harambee kujengea TLP. Sitabidi ushangae. Mali za wanachama wa chama tawala zinakusanywa zinapelekwa TLP. Ha! Section ikasema hapana, ikaenda kumuona. Baba, hiki kitu kinachoendelea vipi? Akasema ile dini ni ya mwanangu. Sawa, ni ya mwanao. Ni vipi unachangisha washirika wa TAG hapa? Katika katiba yetu inasema chochote kinachopatikana chini ya TAG ni mali ya TAG. Sawa jamani?
Sasa anapoinuka mtu pale ambaye ni askofu, askofu mkuu, neno askofu mkuu hili ndio shida, huu ukuu huu ndio shida, huu ukuu. Akishainuka pale akawa sio wa Mungu, hakuna uamsho wote unaweza kutokea. Hakuna chochote chaweza kutokea. Na lazima sisi wachungaji tuinuke tuseme ukweli kwamba kanisa kweli limeoza, linatakiwa kurudi katika msingi wake. Sasa hivi imekuwa dini dini tu, madhehebu madhehebu tu, hakuna neema ya Mungu tena, imeondoka. Uchafu ndani ya kanisa, uzinzi na vitu vingine, uovu wa ajabu. Kwa hiyo mzee kuinuka na kuihubiri Injili na kulikanya kanisa kwamba limeoza, sasa wale wakuu wa dini wale, kwa sababu ukishagusa mahali penye hela, wale wakuu wa dini ndio wanakuja. Wewe unalitukana dhehebu letu, unatukana dini yetu, unatukana nini, unatukana unasema sisi tumeoza, tume nini. Kwa nini msikubali kuwa mmeoza? Hivi kweli mnaweza mkajipima kweli? Kanisa lile la zamani na la sasa kweli linafanana? Lile kanisa la zamani lile na la sasa linafanana na hili ambalo limejaa udunia udunia, hili ambalo limejaa uozo uozo, ambao maaskofu wamekaa pale na vitambi ndio wanaleta uozo ndani ya kanisa hili. Ukikemea dhambi sana unaitwa makao makuu, unaonywa. Hili ambalo unasema kanisa limeoza, wanakuita, wanakuwekea vikao. Hili lazima tugeuke, lazima tutazame. Na niwaeleze watu wa Mungu ambao mnampenda Yesu Kristo, ondokeni katika mifumo ya dini, hubirini injili ya Yesu Kristo bila woga. Watu wanatakiwa kuokoka kwenda mbinguni. Watu wanatakiwa kwenda mbinguni. Ndiyo lengo la Kristo kuja duniani, watu wampokee na watu waende mbinguni. Mifumo ya dhambi iondoke ndani ya watu wa Mungu. Mifumo ya dhambi haiwezi kuondoka ikiwa wakuu wa dini wamekaa pale, wamewekwa na nguvu za giza. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa mtu kama unapinga uamsho, unapinga uamsho, unataka nini? Unataka nini? Unataka kanisa liendelee kuwa baridi? Unataka kanisa liendelee katika hali hii? Mifumo ya kidini, mifumo ya kizehebu imeleta matatizo, imeondoa sura ya Mungu, imeleta sura nyingine isiyofaa. Na watu wameacha kumwabudu Mungu, watu wameacha kumfuata Mungu, wanafuata dini. Ukimwambia mtu habari za Kristo, anakuambia mimi nina dini yangu bwana. Nisikilize, dini haina mahusiano yoyote na Mungu. Dini haiko mbinguni. Mbinguni wako watakatifu waliookoka na kuacha dhambi. Sasa nataka nisome maandiko sababu nimezungumza sana. Nataka nisome maandiko. Nimetaka kueleza nini kilichosababisha kuleta matatizo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Mzee Magembe, Mungu akubariki sana kwa kuchukua jukumu la kuona kwamba hawa tunaoenda nao hatuendani tena. Tayari pana mfumo pale, tayari kuna watu pale, tayari kuna watu ambao wanatoa macho pale. Tayari shetani anakanyaga pale. Na mzee unashindwa kusema tu kweli. Ukweli ni kwamba hali ya leo ya sasa ni kwa sababu ya mifumo ya dini na wale wanaoitwa maaskofu wale ndio kuna shida. Ndio kuna shida. Ndio kuna shida. Hapo ndipo penye shida. Sasa nisome kile kitabu nilichokisoma mwanzo, Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema wazee watawalao Vyema wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Huyu mzee Magembe amejitahidi sana kufundisha, amejitahidi sana kuwaeleza watu kuishi maisha ya wokovu, amekemea sana dhambi. Biblia inasema watu hao wanastahili heshima. Sio haya maneno maneno ambayo yanazungumzwa, oh mzee sio amefanya hivi, mzee Mnajaribu kuonyesha kwamba mzee ni mbaya, lakini Mungu aliye ndani ya mioyo ya watu wanajua kwamba mifumo ndiyo imeoza. Mzee amefanya vizuri kutoka, anastahili heshima na Mungu ambariki. Sasa asimame kuhubiri neno la Mungu bila kuogopa mtu eti mkuu fulani. Nikizungumza mkuu fulani atanikamata. Hakuna hiyo. Tumeitwa na Yesu. Yesu ndiye mkuu kuliko watu wote. Simama mzee, fanya kazi ya Mungu na Mungu atakubariki. Na sasa Mungu ataenda kukuinua katika viwango vikubwa. Mimi nilikuwa kwenye dini moja hiyo, nimeanza kazi, nilipoanza kazi sasa kwa sababu Mungu amenipa huduma ya kitume, nilipoanza kazi nikawa nafanya kazi ya kitume, wakaniita wakaniambia, sisi wewe mbona kama tukuelewi? Wewe mbona kama tukuelewi? Nikasema sawa, na mimi nikaondoka zangu. Umeona? Nikaondoka zangu. Ikiwa watu wanamkataa Yesu na wamebeba bango kuwa wao ni watu wa Yesu, kumbe kuna namna zinaendelea, unaondoka zako, unahubiri Injili. Kwa hiyo wazee wa namna hii Biblia inasema wanastahili heshima maradufu. Kwa hiyo mzee Magembe, Mungu amekuheshimisha, na kwa sababu umeonekana ukilihubiri neno la Yesu Kristo, uozo unaonekana, uovu unaonekana, wala haujifichi. Na Mungu alikuinua kulikemea hili, na kwa sababu umelikemea na umelikataa, endelea na kazi ya Mungu. Hacha mifumo hii ya kidini hii haina mahusiano na, yani hii mifumo hii ya kidini haitupeleki mbinguni. Hii ina vitu fulani fulani vya kitamaa tamaa humo. Wewe simama mhubiri Yesu sasa, songa mbele na Mungu akubariki sana. Anasema maradufu, hasa wao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Mzee huyu anasema ana miaka 50 katika hiyo dini, akifundisha, akifanya nini, lakini leo amekuwa na ile gospel campaign kupeleka injili na kulikanya kanisa ya kuwa limeoza lirudi katika njia yake. Wanainuka wakuu wa dini ambako mahali hapo shetani amekaa, ameweka kiti chake. Kama Mungu anavyozungumza katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba anajua mahali ukaapo pana kiti cha shetani. Pana kiti cha shetani. Sasa pale kwenye kiti cha shetani hawawezi kukubali ulete uamsho. Lazima uondoke kwenye kiti cha shetani ukimbie kwenda kuhubiri injili. Sasa anasema hivi mstari wa 18, kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apulapo nafaka, mtendakazi astahili ujira wake. Mtu amefanya kazi kwa miaka mingi, amemtumikia Mungu, Mungu amembariki, amemfungulia njia, kanisa limekuwepo, watu wamekuwepo, baraka zimekuwepo. Unaenda unamtoa pale, unachukua ujira wake ambao Mungu alimpa na kuwapa watu wengine pale ili waufurahie huo ujira. Unamtoa pale, unampeleka mahali pengine, unaambia acha kila kitu, ondoka, acha vitu vyetu. Na mnakuwa na wanagombana kabisa mpaka kupelekana mahakamani. Kweli sisi kweli wa Mungu sisi. Hivi sisi tuliookoka tungekuwa tunapelekana mahakamani sisi? Wakati mahakama serikali ilitakiwa ije ichukue ushauri kutoka kwetu sisi ambao sisi ni wachungaji wa kiroho, ambao ndani ya makanisa tunao hao watu wa serikali wamo mle na wananyenyekea na tunawaombea na tunawabariki, lakini sisi tunagombana kwa sababu ya mifumo ya kidini, ndio tunawaendelea wao watuamue. Kweli hii ni dalili ya kwamba kanisa limekosa mwelekeo. Hii ni dalili ya kwamba kanisa limeoza. Lazima tukubali, wala hatuwezi kukataa hili. Sasa anasema mstari wa 19, usikubali. Anasema usikubali mashtaka juu ya mzee.
Usikubali mashtaka juu ya mzee. Na mimi leo niko hapa kwa ajili ya Kristo, ya kwamba siyakubali mashtaka mnayompa huyu mzee. Mzee amefanya kazi ya Mungu na Mungu ambariki. Biblia inasema usikubali mashtaka ya mzee. Usikubali mashtaka juu ya mzee. Magembe ni mzee, amekuwa kwenye kazi ya Mungu mpaka umri wake huo. Ila asema ila kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu. Sasa mashahidi sisi wote ni mashahidi. Tumeshuhudia kile ambacho Mungu amekifanya kupitia huyu mzee, na watu wengi ni mashahidi. Na hata mkiingia kwenye mitandao ya kijamii mtaona kwamba wengi wanasema, wanasimama kama mashahidi ya kwamba mzee huyu amefanya kazi ya Bwana, amefanya kilicho cha Mungu. Anasema wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya watu, ili na wengine waogope. Alikuwa anawakemea, alikuwa anawaambia dhambi zilizoingia ziondoke. Amefanya kazi ya Mungu, lakini kwa sababu hiyo mifumo wao wa jamaa hao ndio shida, ndio shida. Na kwa sababu wao huwa hawapendi kuonekana wachafu, wanafanya kila namna ya kuonekana. Wewe unapokuwa unataka kutoka, basi uonekane wewe ni mchafu, haustahili, wahovyo mbele ya jamii, watu wakukatae, watu wakuone wewe haustahili. Lakini nataka nikwambie kweli ya Mungu inasimama na inathibitika. Mzee huyu amesimama katika ukweli. Hali sio nzuri. Yesu Kristo hanarudi, lazima mkubali matengenezo. Katika kitabu kile cha Isaya, Biblia inasema hivi, Isaya 48 mstari wa 20, tokeni kati ya Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo, ubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia, semeni Bwana amemkomboa mtumishi wake Yakobo. Anasema tokeni. Umefanya vizuri Magembe kutoka ili umuhubiri Yesu. Mfumo huo usingekukubalia, ungekuletea shida. Umefanya vyema na hili ni la Bwana. Mungu akubariki. Lakini Biblia inasema katika kitabu kile Wakorinto cha Wakorinto 6, Wakorinto wa pili, Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 inasema msifungiwe nila pamoja na wasioamini. Sasa wao wanapeleka injili watu waamini, lakini hawataki. Biblia inasema usifungiwe nila, ondoka, nenda kahubiri. Kuna watu wanampenda Yesu, kuna watu wako tayari. Toka kwenye mifumo ya ovyo hivi inayokandamiza watu wasihubiri neno, ondoka. Anasema pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Ikiwa kuna uasi, unaona mahali kuna uasi, kwa nini ukae? Hakuna urafiki kati ya mtu aliyeokoka na uasi. Hapana. Huwezi kuwa rafiki na watu ambao wameenda kinyume na njia ya Mungu. Hapana. Lazima utoke. Lazima uondoke. Lazima utoke hapo. Anasema tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye haaminie na ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Mstari wa 16. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Sanamu ndo hizi, kutukuza fedha, kuanza kuangalia mahali penye maendeleo, kupakaba. Fedha imekuwa sanamu. Ukishaanza kuwa na wewe una jina nini, wanaanza kukuzofisha ili uzimike, usije ukakalia kiti. Na kwenye mauchaguzi haya ya viongozi hawa wakuu wa dini hawa viongozi, ili akae nani sio pale, akae nani pale. Pale siku hizi watu ni uchawi tu unafanyika pale. Mtu kukaa pale lazima wanaroga sana na uchawi mwingi sana. Lazima tuseme ukweli. Hapo ndipo roho anapoondoka.
Hapo ndipo Roho alipohama, akakaa nje ya kanisa, akilitazama kanisa linavyoingia kwenye uharibifu, kwa sababu wale walioitwa wamekubali Mungu fedha, Mungu mali, Mungu vyeo, Mungu heshima. Wameacha kufanya kazi na wito. Leo hii niambie, wanashinda tu maofisini, wanakaa maofisini, hawana hata habari ya kwenda kuhubiri injili vijijini, hawana. Wanakaa maofisini muda wote, hata kufunga siku hizi hata wafungi. Ukitaka kuangalia angalia matumbo, vitambi mpaka kule. Wako pale. Kazi yao tu ni kuhukumu wale wanaofanya kazi, kulalamikia wanaofanya kazi. Hapana. Biblia inasema tena, pana patano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Na kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu umetoka, Mungu anakukaribisha kwa nguvu sana, na mambo makubwa yataenda kufanyika, na Mungu akubariki sana. Aendelee kukupa ufunuo na maarifa zaidi ya kulifanya kanisa lirudi katika msingi wake. Leo kanisa limebaki kuwa limekuwa kama sehemu ya disco, sehemu ya vilabu vya pombe. Watu wanaishi tu wanavyotaka. Na niseme tu kwamba wachungaji ndio wachungaji, mama wachungaji ndio wamesababisha kuleta matatizo, kwamba watu wanaangalia picha kamili. Hebu angalia hii video, huyu ni mchungaji na mke wake. Niambie kwa mavazi haya aliyoyavaa, hebu angalia. Angalia mavazi ya hivyo. Mama mchungaji unavaa hivi, maumbile yako yote yako nje. Kwani si kuna nguo za heshima? Si kuna nguo ya kujistiri? Hivi huyu na mtu aliyesinza anajiuza pale na nguo anazozivaa wana tofauti yani, tofauti yao ni ipi? Tofauti yao ni kwamba huyu yuko kanisani, yule yuko anajiuza. Tofauti yao ni nini? Sasa mambo kama haya, wachungaji, wamama wachungaji ndio wanaliua kanisa. Kama mama mchungaji anavaa hivi, washirika wavae nini? Si watatembea na chupi barabarani kama wana hivi hivi? Lazima sisi wachungaji ndio tunatakiwa kusimama na kukemea hii mifumo na kuanza kuhubiri habari njema, na tuambie na kuambia wake zetu kuvaa vizuri, kwa sababu wao ni Mungu amewaweka kama vioo. Washirika wanapokuja wanatazama nyumba ya mchungaji, na ndio maana Biblia inasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana yake ibada njema inaanzia nyumbani, wewe mchungaji na mkeo. Huwezi ukawa hivyo. Sasa kinachotokea ni nini? Ni ukahaba umeingia kanisani. Ni ukahaba, uzinzi umeingia kanisani. Kinachotokea ni nini? Ni ukahaba, uzinzi umeingia kanisani. Yezebeli yuko kanisani, analetwa na wamama wachungaji, analetwa na wachungaji. Wachungaji nyinyi mliopewa dhamana, maaskofu nyinyi mliopewa dhamana, ndio mnaoliua kanisa. Wale walio chini hawana matatizo. Wale walio chini wanasubiri nyinyi mnasema nini. Ikiwa mchungaji utasimama katika msimamo au askofu utasimama katika msimamo, wale lazima waharibike, kwa sababu wanaona mnavyofanya ndivyo wanavyofanya. Ikiwa wao unahubiri maisha ya utakatifu, ukaishi utakatifu, wale wanaokuja kwako wataishi kama wewe ulivyo.
Kwamba tunaona mchungaji wetu yuko hivi na sisi tuishi kama mchungaji wetu. Sisi ndio tunachangia kuliua kanisa na hukumu yetu ni kubwa. Lazima tugeuke. Tugeuke, tusimame, tuhubiri habari njema, tukemee dhambi, tukatae hii mifumo hii ya mimi mkuu, mimi mkuu, mimi mkuu, huyu mama huku ndio naleta matatizo. Kwa hiyo Mungu akubariki mtumishi wa Mungu, karibu sana. Karibu sana. Tupo pamoja. Hubiri injili ya Yesu Kristo, na watu wengi Mungu amewainua, watasimama, kwa sababu wenye roho ya Mungu watasimama, watazungumza kwamba kanisa limeoza, limekaa katika mfumo wa kidini, ndio linalosababisha matatizo kwa wachungaji, matatizo kwa washirika, na hiyo mifumo imekaliwa pale. Shetani amekunja nane, ndiyo anafanya haya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Sasa tufanye kazi ya Mungu, hubiri injili ya Yesu Kristo, watu wapate kuokolewa. Siku tulizo nazo ni chache, muda umeisha. Yesu yuko njiani kulichukua kanisa. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema katika jina la Yesu, amen.